Karibu na usubscribe YouTube channel yetu ya Kibali TV kwa ajili ya updates tofauti tofauti za kiroho.
Nasikia Roho anataka kunena. Baba anataka kusema na kanisa lake sasa hivi. Baba anataka kusema na kanisa lake sasa hivi. Baba anataka kunena na watoto wake leo. Mama tulia. Mama tulia. Roho wa kutafasiri anataka kushuka kwako. Roho wa kufasiri anataka kushuka kwako.
Matendo makubwa ya Mungu yanayotendeka katika madhabahu hii. Siku ya leo mtumishi wa Mungu amefika mahali hapa kushuhudia matendo makuu ambayo Mungu ametenda katika maisha yake. Yako mengi ametenda, ameshatoa shuhuda nyingi mbalimbali, lakini leo ana ushuhuda mmoja mkubwa wa kumsisimua ambao Mungu amemtendea siku ya ibada ya utukufu, ambayo ilikuwa ni ibada ya tarehe 8. Mungu alimtendea jambo kubwa la ushuhuda katika familia yake. Ndugu Emanuela Shabani, Mungu ametenda nini katika familia yako?
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ninamshukuru Mungu kwa matendo makubwa aliyotenda kupitia madhabahu hii ya Mungu wa Kibali.
Amina. Amina.
Ninamshukuru sana, amenitendea matendo ambayo ni makuu sana katika maisha yangu.
Amina.
Nilitegemea ni maombi niliyokuwa nayaomba kupitia ibada ya utukufu, nikategemea labda nitafunguliwa mimi au nitatendewa mimi, lakini kwa neema ya Mungu nimeweza kuomba kwa ajili ya mwanangu kupitia shughuli alizokuwa anazifanya.
Kupitia ibada ya utukufu.
Maana baba yake alimwambia kwamba aache kazi. Nikawaza sana, kwa nini mwanangu uache kazi? Akasema baba amekataa nisifanye kazi, ameniambia nisijaze mkataba tena, nisisaini mkataba. Niliwaza sana juu ya hilo, nitasaidiwa na nani? Lakini kwa neema ya Mungu wa Kibali, kupitia ibada ya tarehe 8 ya ibada ya utukufu, Mungu aliweza kutenda jambo la ajabu sana.
Amina.
Kweli kupitia ile ibada ya utukufu mimi nilimuona Mungu kwa viwango vya juu sana.
Amina.
Ibada ya utukufu ile kwanza, baba alivyosema tu kwamba Jumapili kuna ibada ya utukufu, kiukweli mimi nilimuona Mungu akinionekania. Kwanza nilikuwa nikikaa nasikia kama nini nguvu ya Mungu inanishukia, yani kila nikijaribu kuongea mwili unasisimka.
Asante kwa huduma hii. Kitu ambacho kimependezewa ni kwa sababu kwanza mtumishi wa Mungu aliitangaza ratiba, na hii ilisababisha kujiandaa kiakili, kiufahamu na hasa pia kimaombi kwa ajili ya kukutana na huduma hii. Kiujumla kweli nafurahi kwa sababu nimeona Mungu katika huduma hii tangu mwanzo, kwa sababu nimeona utukufu na upako wa Mungu ukionekana hata kabla mtumishi wa Mungu hajaingia katika ibada. Tumeona utukufu wa Mungu, Roho wa Mungu akitembea kwa kiwango cha juu sana. Kwa ina maana hii imetusababishia sisi kuonekana kwamba tayari Mungu alikuwa na makusudi na huduma hii ya leo.
Amina.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya ibada hiyo. Mungu alitenda maajabu. Mwanangu aliacha kazi kweli, lakini baba yake baadaye akamwambia kwamba nikutumie bidhaa yote ambayo ulikuwa unaitumia katika kazi ulizokuwa umeajiriwa, nataka nikufungulie kampuni yako. Ni kweli Mungu akibali ametenda, amemfungulia kampuni yake.
Amina. Amina. Ni nini ambacho alichokuwa akitumia katika biashara yake? Ni vipi ambavyo, vitu gani ambavyo amemtumia kwa kufanyia kazi yake?
Bwana asifiwe.
Amina.
Amemtumia vitu ambavyo amemfungulia saluni ya kisasa, ni saluni kubwa kwa ajili ya kutengeneza wamama, wasanii mbalimbali, mabibi harusi pamoja na vitu vya umeme, vifaa vya umeme, maana alisomea mambo ya uinjinia.
Amina. Amina.
Kwa hiyo amemfungulia sehemu mbili tofauti.
Siku hiyo, siku ya ibada, kiukweli nilimuona Mungu akinitendea. Baada ya ile ibada kupita, mimi kazini nilikuwa sipati safari za kutoka nje, yani kutumwa labda kwenda mbali. Nilikuwa nina muda mrefu sana, lakini kupitia ile pale ibada nilimuona Mungu. Siku hiyo hiyo Jumatatu nilivyoamka kwenda ofisini, nilipata safari wiki hiyo hiyo na nikasafiri sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kiukweli tunamuona Mungu anatuheshimisha kupitia madhabahu ya kanisa la Asali na Maziwa.
Wako watu wanaokuangalia kwa njia ya televisheni na wenyewe walikuwa wanatamani wajue ni nini kilichoendelea katika ratiba ya utukufu. Kuna mwingine pale anakuangalia kwa njia ya televisheni yuko Amerika, kuna mwingine anakuangalia yuko pale Uganda, kuna wengine wako Rwanda pale, kuna wengine wako Kenya, wanakuangalia, wanatamani waambie nini Mzee Joshua kupitia ibada ile ya utukufu.
Mimi naamini kwamba kila jambo linawezekana kwa imani, kwa sababu yeyote aminie Mungu anajitukuza kwake. Kwa hiyo kikubwa ni kuamini kwamba mtumishi wa Mungu anaposimama kwa ajili ya mahubiri, anapokuombea katika mahubiri kwa njia ya imani, Ukiamini tu, hakika utaona mkono wa Mungu.
Mungu azidi kutusaidia, maana yaani ya kuwasisitiza zaidi ni kwamba wasikate tamaa Mungu anapokuwa amechelewa kujibu, wao wasimame tu katika imani, na pia nawasisitiza tu wawe wana maombi, pia wakiwa wanaomba waombe kwa kumaanisha zaidi, Mungu anatenda. Wabarikiwe.
Mtu anayeangalia Kibali TV kwa sasa hivi au atakapoangalia Kibali TV, kiukweli mtumishi wa Mungu atakaposimama na kuanza kuongea, yeye kwa imani na kwa hofu kubwa aishike TV yake tu na Mungu atakwenda kumuonekania.
Amen. Sasa wakati umekaa kwenye kiti chako, hebu sema, Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, kwa ishara hii ya kukaa katika kiti, kuanzia leo ninarudisha nguvu ya kuongoza, nguvu ya kuongoza, iwe ni kwenye familia yangu, kwenye biashara zangu, kwenye masomo yangu. Unipe nguvu ya kuongoza, unipe nguvu ya kuongoza. Asiwepo mtu wa kunitoa katika nafasi njema ulioniweka nitawale, ulioniweka nitawale, ulioniweka nitawale. Ninapokea hii nguvu, ninapokea hii nguvu ya kusimamia vyovyote unavyonipa nivimiliki. Usiwepo uchawi wala uganga wa kunitoa katika nafasi yeyote atakayeniendea, iwe ni kwa waganga, iwe ni kwa wachawi, moto ukatoke, umlalue, umlalue, umlalue katika jina la Yesu Kristo. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Ibada ya utukufu.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni Kibali TV unayeniangalia kwa njia ya televisheni. Hapa ni Asali na Maziwa kwa mtumishi wa Mungu Kibali ya Bwana Mwonaji. Kiukweli katika madhabahu hii watu wanamuona Mungu kwa kiwango kikubwa, watu wanainuliwa, watu wanabarikiwa. Mahali hapa kiukweli ratiba nyingi zinapita, lakini kuna ratiba ilipita ya tarehe 8, ilikuwa ni ratiba ya vazi la utukufu, kwenda kuvishwa utukufu mpya. Kiukweli katika hiyo ratiba watu wamemuona Mungu kwa kiwango kikubwa, watu yani kila mtu alihisi kubarikiwa, kila mtu alihisi kwenda kuinuka katika kazi yake.